Wacha tusimame vizuri, tusimame vizuri,
Tũrũgame wega. Mĩthiĩre itũ ĩkorwo ĩrĩ mĩerekeru harĩ Ngai, nĩgetha ũndũ wothe ũrĩhoyaga Ngai,
na mienendo yetu iende vizuri na iende mpaka ndio kila jambo unaloomba Mungu na Mungu atakuwa akitimiza.
Ngai nĩarĩhingagia. Rekei ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ nĩakue mũrigo ũyũ.
Wacha niwaambie siku ya leo, siku ya leo mtu abebe huu mzigo.
Wothe wĩ nyũmba ĩno akue mũrigo ũyũ,
Kila mtu mwenye ndani ya hii madhabahu abebe huu mzigo, kwa sababu huu mzigo ni wenu.
tondũ mũrigo ũyũ nĩ wanyu. Hebu nitoke Murang'a, nilipewa maneno ya huyu mama
Kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaumire Murang'a ndaheirwo ndũmĩrĩri ya mũtumia ũyũ.
kutoka kazi huko, wakati nilimwambia nimeenda huduma Murang'a, Mungu alinirudisha nyumbani juu ya huyo mtoto.
Hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩrire ndathiĩ ũtungata Murang'a, anjokirie gũkũ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ.
Na siku ya leo ninasema shaitani aigue
Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩrauga shaitani asikie
atĩ mwana ũyũ ndegũthiĩ na ngoma.
ati mtoto huyu hataenda na shetani.
Ngai arũgamie maũndũ mothe marĩa maumĩte mwana ũyũ thutha,
Mungu asimamishe mambo yote ambayo imefuata huyu mtoto, kwa sababu Mungu anampenda, kwa sababu ya kazi ya Mungu.
tondũ Ngai nĩamwenda, tondũ kũrora wĩra wa Ngai. Ũguo nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo.
Njũkire ndarũgama haha ta mũgũrũki,
Nilikuja nikasimama pale kama mwenda wazimu, watu wakiwa wameniangalia.
andũ aya mendoreire gũkũ. Ndanjĩrĩria kũrĩrĩra Ngai ngĩthiũrũrũkaga kĩgongona gĩkĩ,
Nikaanza kulilia Mungu nikizunguka madhabahu,
na nĩ ndona ishara ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ.
na nikaona ishara ya Mungu,
Nĩ ndona wega wa na ũtugi wa Ngai nyũmba ĩno.
nikaona mambo mema na utukufu wa Mungu.
No mũthenya wa ũmũthĩ macio ndĩrĩte Ngai nĩaiguĩte.
Na siku ya leo mambo yenye nilikuwa nikiomba Mungu amesikia.
Mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno na ũrĩtonyaga nyũmba ĩno ena wega wa Ngai, Ngai nake arĩtwanaga nake.
Akiwa na neema ya Mungu, Mungu atakuwa akiandamana pamoja naye.
Ngai witũ amũrathime, Ngai wa amũrathime.
Amen. Mungu awabariki.
Nĩ gũkena ndĩrakena na ngaigua ndĩna thayũ nĩ ũndũ wa Ngai gũkinyĩria hau anginyĩtie.
Furahi na furahi. Na nasikia nikiwa na amani kwa sababu ya Mungu. Amen.
Ndaigua kũgoca Ngai na kũmwambararia na gũtũra harĩ we, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku.
Amen. Amen. Amen.
Nĩndĩrera Ngai nĩngwenda gũtwarana nake,
Naambia Mungu nataka kuambatana na yeye.
nũmĩrĩre watho wake,
Nifuate sheria zake
sheria yake na watho wake na matuĩro make,
na sheria zake na hukumu zake,
nĩgetha hote gũtwarana na Mwathani.
ndio niweze kuandamana.
Ũguo reke andũ a Ngai tũnyitanĩrĩre o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhote gũtoria rũgendo.
Kwa hivyo wacha watu wa Mungu tushikiliane, kila mtu na mwingine, ndio tuweze kumaliza mwendo.
Na Ngai witũ atũrathime.
Na Mungu awabariki.
Arĩa matanjũĩ nĩ Ruth.
Amen. Amen. Wenye hawanijui, haleluya, anaitwa Ruth ama Mama Kanisa. May God blessing you. Na imetuonyesha ya kwamba kila mtu asimame kwa nafasi yake. Haleluya. Maombi yako itasimamisha kanisa na itaokoa mtu mwingine. Na wakati ambao watu wanashuhudia, wana youth, mkuwe mkijiandaa, na walimu wa Sunday school, pia nafasi yenu iko, kwa hivyo mjiandae after kumaliza ushuhuda. Sijasahau. Haleluya. Amen. So karibuni sana. Ni wakati wa ushuhuda. Nĩndakenire hĩndĩ ĩrĩa manjĩrire, hĩndĩ ĩrĩa manjĩrire. Welcome.
Mwathani agocwo.
Amen. Kwa nini wewe ni mrembo hivyo? Amen.
Amen, asante.
Amen.
Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe tena.
Mwathani agocwo rĩngĩ.
Ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ wa kusimama mbele yenu, ona nĩ ũndũ wa kũhe ũgima wa mwĩrĩ
Nina furaha siku ya leo nĩ ũndũ wa kũrũgama mbere yanyu, hata kwa sababu ya kunipa afya
na kunipa na gũkorwo agĩtwarana nani hĩndĩ ciothe.
na kuwa akienda pamoja nami kila wakati.
Nĩkĩo ndarũgama mbere yanyu.
Ndio nimesimama mbele zenu.
Kuna wimbo nataka kuwaimbia na imenikujia tu saa hii.
Nĩ kũrĩ na rwĩmbo ndĩrenda ndĩmũinĩre rwanjũkĩra o thaa ici.
Ndio ũrĩa rwambagĩrĩria, lakini nitaanza tu katikati.
Sijui vile huwa inaanza, lakini itaanza na hau gatagatĩ.
Katikati.
Amen.
Inasema upendo huvumilia, upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo hauchoki. Nikitoa mali yangu na kuwapa maskini, ikiwa sina upendo mimi ni kitu bure. Upendo huvumilia, upendo hauna wivu, upendo hauna choyo, upendo hauchoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina gĩkeno mũno kwa sababu wakati tulikuwa tunaimbiwa, tulikuwa tuna praise,
Nina furaha sana nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũinaga
kuna wimbo Frank ametuimbia
nĩ harĩ na rwĩmbo Frank atũinĩire rĩgiĩ wendo.
ya upendo.
No nĩ ndokĩrwo nĩ, lakini nikakujua na hiyo sauti
Na nindokĩrwo nĩ mũgambo ũcio
ya kusema tupendane.
Wa kuga nĩ twendanei.
Ngai arauga twendane kanitha.
Mungu anasema tupendane kanisa.
Mungu anaitisha upendo katika JCA.
Ngai aretia wendo thĩinĩ wa kĩgongona.
Mungu anaitisha upendo katika JCA.
Ngai aretia wendo igũrũ rĩa kĩgongona.
Kĩrĩa mwagĩte nĩ wendo.
Kenye mumekosa tu ni upendo.
Nyinyi ni wazuri sana na ninawapenda, no wendo nĩ wagĩte.
Aya, inyuĩ mũrĩ ega na mũrĩ athaka mũno ĩndĩ mwenda no nĩ mwagĩte wendo.
Ngai nĩ aretia wendo.
Mungu anaitisha upendo.
Kwa hivyo tupendane wewe na ule mwingine.
Koguo twendane we na ũrĩa ũngĩ.
Penda hata jirani yako.
Enda ũcio ũngĩ.
Enda nginya mwana.
Upende mpaka watoto.
Penda mpaka wazee.
Wende nginya athuri.
Nigetha uhote kuhunjia injili ĩno.
Ndio uweze kuhubiri hii injili.
Pasipo upendo hatutaweza kuhubiri.
Hatarĩ wendo tũtingĩhota kũhunjia.
Na nĩkĩo ndarũgama haha ngĩmwĩra mwendane.
Na ndio nimesimama hapa nikiwaambia mpendane.
Mungu wa amani awabariki.
Ngai wa mwaro mũrathima.
Nilikuwa niende jana, lakini sikujua ni kizuizi gani kilikuja, hatukuweza kwenda.
Kũrarĩ thiĩ ira, No ndinamenya kĩrigĩrĩria kĩrĩa kĩrokire tũtinahota gũthiĩ.
Koguo ndera Ngai no nginya nginye nyũmba-inĩ yake.
Kwa hivyo nikaambia Mungu ni lazima nifike kwa nyumba yake.
Kwa sababu sijui ni mpango gani ameweka juu ya hiyo mpango yenye tulikuwa naye.
Nĩ tondũ ndiũĩ nĩ mũbango ũrĩkũ aigĩte he mũbango ũrĩa tũrarĩ naguo.
Koguo no ndĩramũcokeria ngatho na ngauga nĩ mwega na nĩ agĩrĩire.
Kwa hivyo ninamrudishia shukrani Na ninasema anastahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngũmũtigĩra hau na Ngai wa muoyo amũrathime.
Nitawaachia hapo na Mungu wa amani awabariki. Haleluya. Na akienda nitawaambia pendaneni. Endana? Haleluya. Ona Jesu erire atĩa andũ na mũkagĩa na kĩ? Hiyo si kizungu, najua mnazoea kusikia kizungu. Haleluya. I mean pendaneni. Haleluya. Ni wakati pia wa ushuhuda, ushuhuda. Ushuhuda kabla mwimbaji wa kimataifa asimame. Haleluya. Amen. Karibu sana. Amen. Amen. Niĩ ũira wakwa nyendete kũina na Mungu awabariki. Na tuine ithuothe.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba.
Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba. Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba.
Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba. Kuna furaha leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kuruka leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kuruka leo nyumbani mwa Baba. Kuna kuruka leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kuimba leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kuimba leo nyumbani mwa Baba. Kuna kuimba leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kuimba leo nyumbani mwa Baba.
Kuna kuimba leo nyumbani mwa Baba. Kuna kuimba leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo.
Bwana asifiwe tena.
Nĩhonokete na nĩ nyendete Jesu
Naendelea kulilia Bwana
na ndirĩ na ũru wothe, nĩ ndĩrathikĩrĩria kũrĩrĩra Ngai
mahali nakujaga na mahali ninakaa,
kũrĩa nginyaga na kũrĩa thiaga, no ndĩrabatara Jesu.
bado namhitaji Yesu. Nimekaa nyumbani karibu miezi 4,
Nĩ njikarĩte mũciĩ ta mĩeri 4,
miezi 2 nilikuwa mgonjwa.
Mĩeri 2 ndĩrarĩ mũrwaru,
Hii ingine ni venye mambo ilienda sukusuku,
ona ĩno ĩngĩ nĩ ũrĩa maũndũ marainamĩte,
lakini Mungu ametenda mema.
no Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega.
Yule Mungu ambao unalilia hawezi kukuacha.
Ngai ũrĩa ũrĩragĩra ndangĩgũtiga.
Ile machozi yenye anatiririka,
Na maithori marĩa ũitaga,
na Mungu atakuja na kitambaa yake nyeupe akupanguze.
Ngai nĩ egũka na gĩtambaya gĩake nĩgetha akũgirie.
Atabaki hapo na Mungu awabariki.
Amen, amen, amen.
Natoka kwa pastor, kuna mama amenituma umuombee na aliniambia atakuona Sunday.
Mtaalamu.
Nilimwambia sikuwa najua kama utakuja, lakini akanieleza akaniambia nitakuleta Sunday umuone.
Amen.
Nataka kukuona.
Amen.
Asante, barikiwa.
Hata mimi nilikuwa nataka kukuona lakini nimekuona. Eh? Tuwapie tumalize kwanza ushuhuda ya watu wakubwa then wao wakuje. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi kuna mtu nataka atatusalimia tu. Shika ukuje utusalimie. Kuja tu. Napenda kusikia Shiko akiongea. Anaongea na ujasiri na ni mtoto wa kiroho lakini anaongea na ujasiri. Haleluya. Nilikuwa naenda kumtia nguvu, baadaye nimtie nguvu wakati tulikuwa na msukosuko ananitia. Amen. Unaendelea aje? Ah, hiyo vita imeisha na. Haleluya. Amen. Kuja ushuhudie vita iliisha. Tuko na amani. Amen. Na si amani ya siku kidogo, ni ya kudumu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante kwa hii nafasi, though sikuwa niamke, lakini nashukuru Bwana siku ya leo kwa sababu ametukutanisha tena kwa nyumba yake.
Amen.
Sisi wote tuko na amani, tuko na afya, si kawaida.
Amen.
Aingĩ thaa ici me thibitarĩ mwaigwo na accident ĩrekĩkire haha kwĩ haha, no we na family yaku yothe gũtirĩ mũndũ atĩ ũracangĩrwo, ona ũcio nĩ ũira.
Amen.
Tiguo?
Amen.
Kĩreke nyine karwĩmbo. Mwanjĩre ti karwĩmbo, nĩ rwĩmbo.
Yeah, nĩ rwĩmbo.
Nĩ rwa Gĩthweri. Kenyine. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani, sitaogopa kamwe. Nitawale sasa na hata milele Bwana. All the power, all of me, the way you truly deserve. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Amen, amen, amen. Nitawale sasa na hata milele Bwana. All the power, all of me, the way you truly deserve. Natamani kuongozwa na mkono wako wenye nguvu. Breathe your fresh air into my heart. Oh, amen, amen, amen. Mungu awabariki. Na ninajua tutaenda mbali.
Amen.
Ona kanitha rĩu nĩĩcokete. Na to gũcoka tũhoere ngoro iria ci mĩciĩ ciũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ ndungata nyingĩ ci mũciĩ.
Amen.
Ona nĩ muonire ũrĩa ndokire haha ngĩrĩraga.
Amen. Yeah.
Aingĩ mena kũu nja mohetwo ũguo tũmahoere, na nĩkĩo twĩ haha na nĩkĩo Ngai atwĩtĩte nĩ ũndũ wa acio me nduma-inĩ tũtuĩke ũtheri wao.
Amen.
Na Ngai amũrathime.
Amen. Ngwendaga o ũguo. Haleluya. Ukimwona mzuri. Haleluya. Wakati ground ila wewe kama huko wakati wa ground wewe wachana nayo. Kwa hii kanyumba iko na sita. Haleluya. Mwingine akasema yake inafanya nini? Haleluya, tusalimie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Na rũcinĩ rwega ndĩna gĩkeno
Siku ya asubuhi ya leo nina furaha kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya kutuma tushikane,
Nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa gũtũgomithania ithuothe, nĩ tondũ wa harĩa erĩ kana atatũ manyitanĩire,
kwa sababu Bwana anasema kwa watu wawili ama watatu ambao wameshikana
hau nĩho akoragwo.
anakuwa mahali pale.
Ngagoca Mwathani nĩ kuona pastor witũ e haha,
Kwa hivyo nashukuru Mungu kuona pastor wetu ako hapa,
na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ nĩwe ũrutĩte wĩra ũcio.
na narudishia Mungu shukrani sana kwa sababu yeye ndiye ametoa hiyo kazi.
Daudi akiuga atĩ kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai,
Daudi akasema ni heri kuanguka mikononi mwa Mungu, ni kwa sababu Mungu ana huruma.
nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha. Akiuga we ndakwenda kũgwa moko-inĩ ma thũ ciake.
Akasema hawezi kuanguka mikononi mwa adui zake.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Ona ithuĩ nĩ twerirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai,
Hata sisi tutamani kuanguka mikononi mwa Mungu, kwa sababu Mungu ana huruma, atakuwa akituokoa kutoka kwa maovu.
nĩ tondũ Mwathani nĩ arĩ tha, nĩ arĩtũhonokagia kuma ũũru-inĩ. Ngai amũrathime.
Amen. Haleluya. Amen.
Ngome yangu nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo ngome nyingine sina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama unampenda Yesu inua mkono juu.
Angĩkorwo nĩwendete Jesu oya guoko igũrũ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele yenu nimeokoka, ninaitwa Monica
Ndĩ mbere yanyu nĩhonokete, njĩtagwo Monica
na nampenda Yesu Kristo.
na nĩ nyendete Jesu Kristo.
Maana yeye ndio mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Ye nĩwe mũhonokia wa maica makwa.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nilikuja huku tuseme labda kaa Sunday mbili tu.
Ndokire gũkũ ta Sunday igĩrĩ.
Sunday ya kwanza tulikuwa na wageni wengi.
Sunday ya mbere twarĩ na ageni aingĩ.
Sunday ya pili ikakuwa ni kama sielewi.
Sunday ya pili ground ikawa ngumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na for sure sikuwa naelewa. Hadi wa leo sielewi.
Na utaelewa? Umeelewa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na wageni, nilikuwa na brother in law wangu mwenye niliwa promise na atakuja wafunze keyboard na nikamuita akakuja.
Ndarĩ na ageni. Amen.
Sasa akakuja Sunday ya mafurugano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia, hala, kwani kanisa yenu haieleweki? Acha mimi nirudi kwetu.
Amen.
Akarudi kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sister yangu amelala tu kwa nyumba.
Mm-hmm.
Ingawaje walikuja akaniambia, kwani ulikosa kanisa ya kwenda? Si twende kanisa ni mingi huku, kuna kanisa za Wamasai sijui wapi. Nikamwambia nyinyi mwacheni tu mimi nikae huku mpaka ile siku nitaelewa nini inaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So saa hii juu inakaa kuna mwelekeo, nitarudi kumwalika mara nyingine.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ninawapenda na nawazidi kuwaombea Mungu muwe na amani katika kanisa la JCM. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ningependa kuwaimbia wimbo moja ambaye inaimba maneno ya Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ya Mwokozi kwa wanafunzi, waombe watakalo nao watapewa. Ahadi yake Bwana haibadiliki, yeye ni yule jana leo hata milele. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtapewa na Baba. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtapewa na Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaachia hapo na Mungu awabariki.
Hallelujah. Hallelujah. Ilikuwa inaitwa ground. Ikuwa rahisi. Bwana asifiwe. Ukiona ground. Ground. Mnamjua? Hallelujah. Sija last kusikia sauti yake. Hallelujah. Kuja dada yetu tusalimie. Hallelujah. Tupige makofi wakati ambapo anasimama. Hallelujah. Ni neema ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Asubuhi njema, nimeokoka, nampenda Yesu, amenilinda tangia wakati tulikuwa pamoja nami. Sinyamazai kwa ubaya, hii nature yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaangaliaga tu, unasikiliza, unajiita kama mkutano, ni yake mazuri. Najua kila mtu anakuwa na nature yake.
Yeah.
Napenda kuongea, kunyamaza, lakini sinyamazagi kwa ubaya.
Amen.
Na kila kitu nasikiliza, hata kama nimenyamaza na masikio na inasikiaga.
Amen.
Lakini kwanza najiita kama mkutano ni mazuri. Wakati wa hiyo mambo hata mimi nilikuwa, hata sijui nilikuwa wapi.
Mm.
Hata sasa nilikuwa nimenyamaza, mzee wangu ndiye alikuwa anafuatilia. Mlikuwa mnaongea na yeye but mimi sijui.
Amen.
Simu ni yangu, no online ni yako huko.
Amen.
Sasa ile Sunday, last Sunday, napenda kabisa kwenda kanisa, lakini yeye anaenda online hapendi. Akaniambia kwani uendi kanisa? Nikamwambia sasa mimi sijui ni wa last Sunday nilisikia watu walikuwa kwa boma ya mtu. Sasa leo sijui ni wapi, lakini online niliona Narok nilikuwa na Bishop Ben. Sasa sijui kulienda aje.
Yeah.
Akaniambia wacha pastor wako akiingia online nitakwambia. Bado tu nilikuwa tu kwa nyumba. Akaniambia hebu enda kwa hiyo nyumba yenu, hapo ndio mnakutana. Nikamwambia si tuende mpaka wewe. Ati hapana, nataka kukutafutia njia ndio nikiona umebadilika kabisa hata mimi nakufuata. Bwana
Amen. Amen. Hallelujah.
kumbe hata yeye ako tu njiani, anangojaga tu nibadilike, sijui nikiaje.
Amen. Ni neema. Anataka neema izidi. So we uombe kabisa. Amen. Anataka kuona sasa kwa ungu ukiwa sasa umefanya nini? Haleluya. Ilikuwa inaitwa ground. Eh? Wakati wa ground watu walikuwa wanaonania online. Haleluya. Amen. No, haleluya. Lakini mimi nashukuru Mungu. Unajua kuna kitu moja ina utofauti. Kuna kitu inaitwa neema. Imagine sasa watu tena wanaenda kwa boma, wanaacha ile nyumba yenye ilikuwa inaitwa ya Mungu yenye iko na neema, basi wakaenda kwa boma ya watu. Eh? Kwa neema hii kupata. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna rafiki yangu ako pale kona, naona amenyamaza na hiyo sura si mgeni kwangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Amevaa red. Bwana asifiwe. Na akiniangalia huwa ana smile. Ni huyo huyo sasa. Kuja utusalimie na itakuwa ni ya baraka. Amen, amen. Gũkũndũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega. Bwana asifiwe. Amen. Nĩhonokete.
Mimi nashukuru kufika siku ya leo. Mimi sio mgeni, kukuja Sunday ingine, Sunday ya pili kukuja nikapata ni pasta mwingine, nikarudi nyumbani nikalala tena. Nashukuru Mungu, jana nilipigiwa simu, kulikuwa na msichana alikuwa anakuja after ati ni mgonjwa, lakini nikaomba Mungu, Mungu amenifikisha kwa nyumba. Nataka mniombee sana.
Amen.
Asante, mimi si mgeni, ni Jacqueline.
Amen. Alikuja Sunday ya kwanza, ya pili akapata, aka Ujue kuna kitu wenye watu huwa wanafuata. Mama Hana, ukiona watu wanakuja duka yako si vitu ambazo ni bei rahisi. Kuna kitu wanafuata, jaribu kulinda hiyo kitu. Pastor, jaribu kulinda hiyo kitu yenye watu walikuja wakapata haiko, wakafanya hata sisi tuli. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mwenye amecheka na sidhani amerasti kucheka. Bwana asifiwe. Kurasti kucheka na amekaa pahali kwa kona, hata yeye huwa hapendi kuongea sana. Eh? Haleluya. Lakini ni dada wetu mzuri. Yamuneu. Iba iba. Engai netab Jesu. Okay, nyuno. Haleluya. Hiyo inaitwa Kifaransa. Kama hujawahi enda Faransa, tulikuwa tunaongea aje? Haleluya. Amen. Wow, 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 wow. Kifaransa. Na ukitaka kujua Kifaransa kuja nikusifu, nikufunze. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima Yesu.
Amen. Yaani ilosno Yesu ni kusema Bwana asifiwe.
Sisikii sauti yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mimi nashukuru Mungu kwa wakati kama huu ameweza kunifikisha kanisani.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pia ameniponya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa hata pasta mlinishikia imani na washirika.
Amen. Amen. Amen.
Nashukuru Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama nilikuwa napitia changamoto hata kwa piloti, Mungu alinisaidia na Mungu
Amen. Amen.
Mwenye anakupiga vita muombee tu, lakini nimeona Mungu hata aliambiwa atoke, lakini nimeambia Mungu asante.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ndugu yangu alitoka hospitali, alikuwa amepata accident, na hii mguu mbili, lakini nashukuru Mungu ametoka.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen.
Naitwa Prudence Jepchirchir, mbarikiwe.
Amen. Oh, may God bless you. Na Prudence Chepchirchir. Nilikuwa wako. Hiyo mambo si ngumu kwako. Haleluya. Si tunapata.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mbele yenu ni wana Sunday School wa JCM. Tuko tayari kuwapa verse na wimbo. Asanteni.
Mathayo 7 mstari wa 7 inasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Asanteni.
I am a fear free, wonderfully made. I am a fear free, wonderfully made. I am a stand up like a soldier, is my hands I serve and I sing a song, I sing a song, I do like this. I am a fear free, wonderfully made. I am a fear free, wonderfully made. I am a stand up like a soldier, is my hands I serve and I sing a song, I sing a song, I do like this. I am a fear free, wonderfully made. I am a fear free, wonderfully made. I am a stand up like a soldier, is my hands I serve and I sing a song, I sing a song, I do like this. I am a fear free, wonderfully made. I am a fear free, wonderfully made. I am a stand up like a soldier. I serve and I sing a song, I sing a song, I do like this. I am a fear free, wonderfully made. I am a fear free, wonderfully made. I am a stand up like a soldier, with my hands I serve and I sing a song, I sing a song, I do like this. Cast all burdens, come to Jesus, for he care for you. Cast all burdens, come to Jesus, for he care for you. Higher, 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 Jesus, higher. Wider, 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 Jesus, wider. Narrow, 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 Satan, narrow. Lower, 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 Satan, lower. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, eh. Tembea na Yesu, amen, hallelujah, amen. Tembea na Yesu, eh.
Amen.
Tembea na Yesu, amen, hallelujah, amen. Ukiwa nyumbani, tembea na Yesu, eh.
Amen. Amen.
Tembea na Yesu, amen, hallelujah, amen. Mbarikiwe.
Aliye kama wewe,
Mwingine aliye kama wewe, hakuna baba mwingine
Shukuru Mungu we, ewe Mungu we, nakushukuru Mungu we, nimeona mkono wako, kama si wewe Mungu we, ewe Mungu we, kama si wewe Mungu we, singefika hapa nilipo. Magonjwa walipiga kelele, nikaziba masikio ili kuona Yesu. Walipanga mipango ya uovu ili niangamie, ukapangua Yesu. Mipango, mawazo walionikusudia wamepanga, umepangua, imekwenda vice versa. Mipango, mawazo walionikusudia wamepanga, umepangua, imekwenda vice versa. Kama vice versa, uongo vice versa, uchawi vice versa, fitina vice versa, masengenyo vice versa, nimeshinda. Nakushukuru Mungu we, ewe Mungu we, nakushukuru Mungu we, nimeona mkono wako, kama si wewe Mungu we, ewe Mungu we, kama si wewe Mungu we, singefika hapa nilipo. Nakushukuru Mungu we, ewe Mungu we, nakushukuru Mungu we, nimeona mkono wako, kama si wewe Mungu we, ewe Mungu we, kama si wewe Mungu we, singefika hapa nilipo.
Wow.
Jemedali, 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 jemedali ndiye Bwana. Komanda, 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 ni Bwana wa vita. Komanda, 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 ni Bwana wa vita. Ni jeshi, ni jeshi, ni jeshi, ni komanda. Komanda, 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 ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, jemedari wa vita, yeye ni komanda. Tangu hapo zamani hakujatokea mwingine, yeye ni komanda. Yesu ni komanda. Alishuka kuzimu, shetani bila kujua, komanda amefika. Shetani na majaji wake walitetemeka, Yesu ni komanda. Yesu alichukua funguo za mamlaka, yeye ni komanda. Yesu alichukua funguo za baraka zangu, yeye ni komanda. Alichukua funguo za magonjwa, yeye ni komanda. Yesu alichukua funguo za uhuru wetu, yeye ni komanda. Ni Bwana wa vita. Komanda, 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 ni Bwana wa vita. Ni jeshi, ni jeshi, ni jeshi, ni komanda, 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 ni Bwana wa vita. Ni vita gani unapigana? Tunaye komanda. Farao na jeshi lake walisarenda. Sauli kule Dameski alisarenda. Mfalme alinama mbele ya Danieli. Mfalme alinama mbele ya Danieli. Ni komanda, ni komanda, Yesu ni komanda, ni komanda, Yesu ni komanda, ni komanda, anajeshi ni komanda, ni komanda, mbinu zake ni komanda, ni komanda, njia zake ni komanda, ni komanda, Yesu ni komanda, ni komanda, Yesu ni komanda, ni komanda, Yesu ni komanda, bado anatawala. Yeah, yeah. Komanda, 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 ni Bwana wa vita. Komanda, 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 ni Bwana wa vita. Komanda, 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 ni Bwana wa vita. Komanda, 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 ni Bwana wa vita.
Na nampenda Mungu kwa sababu amekuwa kimbilio ya maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hakika Mungu amenitendea mambo makubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hakika Mungu anaenda kutupeleka kwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaendelea kuinuka, hatubaki, hatuyuko pale pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana tunaanza na nguvu. Praise God.
Amen.
Hakika Mungu amekuwa na mimi na nimeona mkono wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesimama kushuhudia kwa sababu ya yale makuu ambayo amenitendea. Bwana asifiwe. Kwa maana nakumbuka siku moja wakati tulikuwa tunafanyia kanisa pale nje. Hiyo siku ni kama niliokoka upya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo siku niliombewa na dadi hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo mambo nikayaweka kwa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikakuwa nikijiuliza maswali, Bwana, mbona hili lilikuwa linaenda kutendeka? Praise God.
Amen.
Mpaka ikafika mahali nikasema enough is enough. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ukiogopa shetani na unamuona huyo kweli ni shetani, atakukalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapiga simu nyumbani na nikaelezea kile kilikuwa kinaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoka hiyo siku nikawa adui ya kila mtu. Praise God.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu, wakati nilishindi kuinamia chini na kuweka magoti chini, nimeona ushindi wa Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi leo watakuona namna gani, haijalishi leo watakusema namna gani, bali wewe simama kwa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilienda nikaambia Mungu, Mungu ulijua wakati nilikuwa ninaumbwa. Bwana asifiwe. Na ulikuwa wakati nilizaliwa, na siku yangu ya kutoka hii dunia, Bwana wewe ndio unajua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes, yes, yes.
Kwa maana wote walikuwa wamenikataa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati hii vita ilikuja kanisani, nikarudi nyumbani nikijiuliza, Bwana, mbona ukafanya haya? Kumbe wakati vita ilikuja, kwanza mimi ndio ilikujia zaidi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka leo hii ninaambia Mungu, kama ilifika mahali hapa nione utukufu wako, wacha uinuliwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi ya kwamba vita itakuja namna gani, wewe pigana vile ile vita inakuja.
Amen.
Bwana asifiwe. Na kama Mkristo ambaye umesimama, ni lazima upitie majaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo hii nikiongea hivi, sasa sijui ni last kuongea na mama yangu siku gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakaa plot moja, lakini siku niliongea na yeye ya mwisho hata sijui. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kusimama kwa Mungu, maana hata akishuhudia siku yenye alikuja kanisani, alisema mimi ndio nilifanya nini? Nilifanya akuje kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini shetani hataki hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako usiposimama vizuri,
Usiposimama vizuri,
shetani ni lazima atakuteka nyara.
shetani ni lazima atakuteka nyara.
Kwa maana yeye alitoa ahadi kwa Bwana, akasimama akasema, Kuanzia leo nitakuwa mshirika wa kanisa na nitasimama kwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ongeanga kitu ukiwa unaongea kutoka ndani yako. Maana mimi nilisemanga nitasimama kuongea ukweli mpaka siku nitaingia kaburi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana tunatafuta ufalme wa mbinguni.
Amen.
Nikienda mbinguni sitakumbuka mama yangu, sitakumbuka ndugu yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuja. Mimi kwa kwetu nyumbani, naona huyo mtoto kwa wote, huyo ndio rafiki yangu na ndiye anakujanga kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wakati vita ilikuja mpaka wa leo, mpaka yule aliniambia wewe ni Illuminati. Bwana asifiwe. Na nikakubali mimi ni Illuminati wa Yesu.
Amen. Amen.
Wacha yeye aseme ni Illuminati wa dunia, lakini mimi ni Illuminati wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Nakwambia nini mpendwa? Usijali majaribu yatakuja namna gani.
Amen.
Leo watasema hili, kesho wataongea, lakini wewe usijali. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana siku ya jana hata wale walikuwa wamepanga nitakufa siku gani.
Amen.
Nakumbuka hiyo siku mpaka wa leo. Anasema tarehe 8 iko karibu kufika na nitapita.
Amen.
Hata wakisema ya kwamba nitaenda, nitafuka hiyo tarehe 8.
Amen.
Tuonane nao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ninaamini yule ninamwabudu na yule ambaye nimempepa ndani yangu ninamwamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu ametenda mema. Ilikuwa ni juzi Thursday nikitoka hapo ushirika kufika kwangu, jirani akaniambia kuna simu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana sasa nikasema simu inatokaga nyumbani, namba 1 ni ya matusi, namba 2 ni magombano. Sasa nikasema nishike nisishike. Nikamwambia waambie bado hajatoka kazi. Bwana asifiwe. Na nilikuwa natoka wapi?
Amen.
Kanisani. Praise God.
Amen.
Wakapiga wakapiga, ikafika saa 1 nikachukua simu. Weka kwa masikio. Kila niliulizwa mpaka nikasema Mungu yuko hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kaseni yangu aliniuliza, kwani wewe Newton ulikulanga nini hii dunia? Tumejaribu pande zote, hatukuwezi. Tumejaribu kufanya hili, hatukuwezi. Tulikuwa tumepanga tarehe 8 ni lazima tukukule, lakini tarehe 8 inapita. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani sio tarehe 8 mwezi wa 8. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulikuwa tumepanga. Na nikasema ni ukweli. Hata kuna last round nikiwa naenda KAG. Yule yule alipiga simu, alikujanga kwangu. I think nilielezea Frank, kama sio Frank ni mama ya Frank. Alikujanga kwangu akaniuliza kwa nyumba, kwani wewe mbona tukitaka ukufe kwa familia yenu ukufi? Nikamwambia mimi sijui, enda uulize Mungu. Bwana asifiwe ndugu yangu, maana kile ambacho umebeba ndani yako mimi unisamee mpaka mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kwa hivyo usiwahi ombea adui mabaya. Mimi nilisemanga mkisema nitakufa nitakujanga nyumbani nikiwa na suti yangu na mnaniona hata ninatoka. Bwana asifiwe. Na ninajua hivi karibuni wachane wanasemanga yule ananionanga ni Newton.
Amen.
Na hivi karibuni kabla hii mwaka haijaisha, kama mama yangu hakuendesha gari, kama baba yangu hakuendesha gari, mwaka huu lazima ikanyage.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Mungu ameniambia, mwanangu, tayari nimesha kuandaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Walisema familia itainuka, wameng'ang'ana, mama anapata pesa, namwambia mama, raundi umepata pesa, hebu tuende tununue ploti. Achana ya kusema kuna kwetu, kuna kwetu na kuna, tuende tununue ploti. Tunapanga mpaka tunatafuta shamba, mama anaamuka, tuende. Tukifika njiani, tukifika Bomet, kila mtu anaingia gari yake.
Okay.
Tukutane wapi? Nyumbani. Nyumbani ya mama ni wapi? Ni Narok. Mimi nienda Kisii. Lakini raundi nimeambia Mungu, siwezi kaa madhabahuni nikikuita bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa hii venye ninaongea hivi, juzi nimetoa viazi kwa shamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema sasa leo siendi kuambia mama. Hata kwanza siendi kwake juu alisema mimi ni Illuminati. Nikasema nitanunua shamba, nijenge, nikikuja na gari nimwambie mama ingia ndani, nasema Illuminati vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiongea tayari hivi shamba iko mwezi wa 8 tarehe 16 ninaenda nilipe, nipewe namba yangu ya shamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ukisimama kwa Bwana ni lazima Mungu atakutendea. Leo watakuona unatembea na miguu, kesho utatembea na gari.
Amen.
Leo watakuona unavaa nguo moja, kesho utakuwa na nguo mpaka unaangalia na hii ni ya nani.
Amen. Yes.
Leo watakuona na kiatu moja, kesho yako utakuwa na viatu kwa nyumba mpaka unaangalia kwani hii kiatu ni ya nani, unashindwa utavaa gani.
Amen. Yes. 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 Yes.
Lakini ndugu yangu usijali, tazama aliye juu ana kusudi juu ya maisha yako.
Amen. Amen.
Leo hii Utalala chini, haujui kesho. Kesho ikuambii. Saa hii tuko hapa, hujui kile kitatendeka kesho. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa hapa nikihangaika kila siku ni kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikikwambia kama hiyo wiki nimeenda kazi mara tatu. Nikaendanga Monday, maana ukisoma kwa Bwana na ukiambia kitu ikwe inakuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakumbuka pastor alisemanga hapa, ukienda hata duka, shika nguo, sema kwa jina la Yesu, hii nguo ni yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nasema kutoka kwa nyumba hakuna unga. Najua duka yenye ninaenda. Kabla hata sijafika huko, nikiwa njiani ama akiniona, ananiambia tu nimejua kenye umekuja, shika na uende. Bwana asifiwe. Bila kuniuliza pesa.
Amen.
Tuachange kucheza na neema.
Amen.
Tuachange kucheza na neema.
Amen.
Na ukikuja kanisani kuwa serious, unakuja kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana siku hizi kuna watu wengine wanakujanga kanisani, nikuje nionekane ninaimba, nikuje nionekane venye nimevaa, unatembea kutoka nyuma mpaka mbele, tukuone leo umevaa kiatu gani. Wewe kuja vile ulivyo. Hata ukiwa umevaa nguo yenye iko namna gani imeraruka, sisi atasema moyo. Hata angalia ya kwamba siku moja ulikuja ukasimamisha mabrado hapo nje. Bwana hata angalia hilo, atatazama moyo wako. Bwana asifiwe. Maana kile ambacho naomba kwa Mungu, ndio maana ukisoma Matthew 7 chapter 7, Mungu anasema ukiomba utapewa, ukibisha utafunguliwa. Bwana asifiwe. Maana ukisoma kwenda chini inasema mwanawe hawezi kuomba mkate umpe nyoka. Bwana asifiwe. Hawezi ambia Mungu leo ninataka hili, Mungu abadilishe. Bwana asifiwe. Hata kama watafunga milango, wewe tazama mbinguni. Mungu anafungua milango. Bwana asifiwe. Mimi niliwaambia hata mkisema, mpaka juzi nilikuwa nasikia wengine wanasema huyu kijana anajifanyaga sana. Na siku hiyo hata niliambia John, nikiwa kanisa asubuhi nikiamua sasa nitaenda AIC. Mpaka nilikuwa nimeambia Frank sasa mimi nitaenda AIC juu JCM sasa ni kama imenishinda. Mwingine anasema unaona yule kijana anasalitingi watu. Bwana asifiwe. Nikawaambia nyinyi semeni, ongeeni. Waliongeanga maneno mengi mpaka ingine nashindwa kwenda kazi juu unaenda kazi mshene inakuja kwa meza ni ya kanisa. Kuanzia pastor wenu kwa neno. Bwana asifiwe. Lakini nikaambia Mungu unishikilie. Leo hii ninakwambia mimi sijaiongea na mkubwa wangu, lakini nilinama kwa nyumba nikasema wacha waseme, lakini najua hiyo kazi ni lazima nitaiacha. Bwana asifiwe. Jana tulienda kazi, nilienda shamba, tunakuanga kuna roli ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ya nne na ya tano, maana kampuni yetu imebarikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaamka asubuhi, ilikuwa ni mapema. Bwana akaniambia usiende roli ya kwanza, wachana waende. Nikaenda roli ya pili. Kukuambia Mungu ananipenda, ile kazi nilifanya within 2 hours nilikuwa na ngiri 5. Na mwenye alitangulia shamba hapo amefikisha ngiri.
Amen.
Nilifika shamba within 2 hours nikonga na ngiri 5. Saa 9 nilikuwa kwangu. Mimi wakinyeshewa shamba niko kwangu. Usiwahi chezea Mungu. Usiwahi chezea na mtumishi wa Mungu. Mtu akikuja kanisani mheshimu vile alivyo. Bwana asifiwe. Maana leo hii utamuona akiwa hivi, hujui kesho. Kazi ya Bwana, pastor, siku hizi mahali tumefikia. Na naambianga watu wengi, wacheni kujipiga kifua. Enda kanisa ukiwa umemaanisha. Wacha kukua kanisa uonekane eti mimi ndio kiongozi. Uko utaki mtu yeyote aguze. Siku yenye utatoka, machozi ni yako utaacha kanisani. Siku yenye utapenya hiyo mlango utaenda. Maana uko unataka yeyote ashike mic. Hautaki mtu akutoe mbele, machozi itakuwa kwako. Ndio maana siku nyingine naangalianga kanisa mingi, nakuta mtu kiongozi ni mumo, akisema amesema, akisema sasa muende nyumbani, mnaenda nyumbani. Wacha siku moja akufe kutoka hiyo kanisa. Unaona kanisa imefanya nini? Inateremka pole pole. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu nimeshuhudia. Juu nimekuwa nyumbani tulikuwa tunaenda kanisa.
Zungumza asubuhi ya leo, mwambie huyu Yesu. Ndugu yangu, fungua kinywa chako asubuhi ya leo. Mwambie Yesu anaweza. Mwambie Bwana unatawala. Mwambie wewe ni shujaa wa msalaba. Mwambie unatosha. Mwambie unatosha. Hakika huyu Yesu anatosha.
Kuwa
Najua watatupiga mawe na utabaki kuwa ni wewe tu. Uliponya Bartimayo na utabaki kuwa ni wewe. Uliponya yule Ayubu, utabaki kuwa ni wewe tu. Tunanyenyekea chini yako, utabaki kuwa ni wewe. Hata wakiinuka mbele zetu, na utabaki kuwa ni wewe tu. Duniani kote Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Ametupigania anameremeta. Ametukomboa anameremeta. Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini? Bwana Yesu anafanya nini? Kwa wamama anafanya nini? Kwa wazee anafanya nini? Kwa vijana anafanya nini? Peperusha bendera ya Yesu. Cheza Yesu. Nataka umcheze Yesu aliye hai. Nataka twende. Rukia Yesu aliye hai. Sema, sema, cheza Yesu. Ai, wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema kubwa, wa Yuda ni wa neema kubwa. Ni wa neema amenikomboa, ni wa neema kubwa. Ni wa neema amenitetea, ni wa neema kubwa. Ni wa neema amenibariki, ni wa neema kubwa. Ni wa neema amenisamea, ni wa neema kubwa. Ni wa neema ameniona, ni wa neema kubwa. Ni wa neema si wa Yuda, ni wa neema kubwa. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ruka, ruka, rukia Yesu. Oh, Baba, Baba, Yesu. Wewe munene, wewe munene, Yesu. Oh, haleluya, haleluya, Yesu. Ah, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ.
Haya, inua kitambaa yako namna hiyo. One, two, three. Haya, ikawaonyesha bwana piga. Kamata gitaa yako namna hiyo. Kamata gitaa. Wewe. Haya, haya, haya. Bwana. Oh Baba, umetamalaki. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Tamalaki. Oh Baba, umetamalaki. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Kumuabudu, hakuna mwingine. Oh, haleluya. Ni Mungu anayeishi na mimi nimemuona, ndiposa namuabudu. Hakuna kama yeye, nasema hakuna. Haleluya, Baba, oh, nasema oh, hakuna kwa watoto wangu Baba, nimemuona. Ha, oh, nasema oh, haleluya. Ha, oh, nasema anaema. Ha, oh, Baba. Ha, ekarara. Ha. Mshukuru Bwana, ametenda makuu maishani mwako, ameinua maisha yako, amekupa uzima, amekupa uhai. Mshukuru Mungu, mwambie ni asante. Yakatabagaraba. Holy Spirit, take now over. Take over now, Jehova. Take over now, Messiah. Barikiwa. Holy Spirit, have your Holy Spirit. Yakatabagadabashide.
Oh, thank you, Lord. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Ni asante kwa sababu wewe unastahili. Ni asante kwa sababu watu wako wamekuabudu na wamekupa sifa. Oh God, ni asante kwa sababu ya Roho wako. Ni asante kwa sababu ya nafasi hiyo. Ni kwa sababu Unastahili Baba, zidi kutuongoza, zidi kutusaidia na kutupa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Oh God, Mungu awabariki na Mungu awatende mambo mema. Haleluya. Najua siku moja mtumishi wa Mungu aliomba tu ombi moja akiwa mbele za Mungu. Haleluya. He was the king, alikuwa anaitwa David. Haleluya. David kuna wakati ambao alipitia mambo na alikuwa na mambo mengi ambayo angempa furaha. Haleluya. Angefurahia ufalme wake, angefurahia mali zake, lakini ilifika pahali akasema, oh God, ni heri uchukue vitu vyote, lakini usiniondolee roho wako. Hiyo ndio ombi langu pia mimi nikiwa mbele za Mungu. Ni heri Mungu achukue kila kitu, lakini asituchukulie roho wake mahali hapa, kwa sababu wakati ambapo mlikuwa mnasifu, nimeona roho wa Mungu. Haleluya.
Haleluya, shangwe, haleluya. Haleluya, haleluya, shangwe, haleluya. Yeah. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Yeah. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Yeah. Shangwe.
Kama ni kuimba, tuko tayari kuimba leo. Haleluya. Kuna wakati hatukuwa tunapatana, si tuseme ukweli. Haleluya. Kuna wakati tulikuwa tunatamani lakini iwezekana. Leo inawezekana. Kuna wakati inawezekana, si to take that opportunity. So it's your opportunity now. Amen. Karibu sana utoe ushuhuda na utubarikiwe.
Niĩ nĩ atĩa ingiuga ndĩ mbere ya Ngai?
Sijui ni aje ninaweza kusema nikiwa mbele za Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa siku ya leo nina furaha
Kwa muthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya kuniamsha.
nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ wa kũnjarahũra. Aramithi ndirĩ ũndũ ndahotaga,
Alhamisi hakuna kitu yenye nilikuwa naweza kufanya, lakini ninajua kuna siri ya Mungu.
no nĩ menyete nĩ kũrĩ hitho ya Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ ũndũ ndĩrera Ngai
Siku ya leo kuna jambo ambalo naambia Bwana kwa nyumba hii, kwa sababu ya Mungu.
thĩinĩ wa nyũmba ĩno, tondũ wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ndinakoma
Siku ya leo sijalala,
nginya kũhinga mũtu ũguo ndinahinga,
mpaka kufunga jicho hivi sijaweza kufunga, kwa sababu kulikuwa na sababu ya madhabahu.
na kuma na gĩtũmi wa kĩgongona. Pastor arahũrĩire thimũ, ndinamuoera thimũ.
Pastor alikuwa amenipigia simu, sikuchukua simu.
Ndĩrahũrĩrwo nĩ ũngĩ thaa ici,
Nikapigiwa na mwingine akiwa anaishi, sikuchukua,
ndinamuoera thimũ, tondũ Ngai ararĩ na gĩtũmi gĩakwa.
kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na mimi.
Nĩ ndona guoko kwa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũrĩa Ngai anjĩrire
Na nimeona mkono wa Bwana siku ya leo. Ni kwa sababu ya vile Bwana alivyoniambia.
nĩ hingirie ciĩranĩro ciake.
Ametimiza agano lake.
Niĩ thinacara nyuma gũkũ kambĩ.
Mimi saa 12 nilikuwa huku center.
Hebu kwanja tareke nyambe njokie memory yakwa harĩ Ngai.
Wacha kwanza nirudishe memory yangu kwa Mungu. Kuja, kuja. Haleluya. Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki.
Ndĩrenda kwaria ithenya rĩa mwana ũyũ wakwa.
Nataka kuongea kuhusu huyu mtoto wangu.
Huyu ni mtoto wangu
Huyu ni mwana wakwa na niko na uchungu kwa sababu yake.
na ndĩna ruo nĩ tondũ wake. Ngai nĩ anjarĩirie igũrũ rĩa mwana ũyũ.
Mungu ameninenea kuhusu huyu mtoto.
Ndĩageririe gũtũmana
Nilijaribu kutumana,
agerie oke nginya mũciĩ,
ajaribu kuja mpaka nyumbani,
no arĩa ndũmĩte matinakinyia riboti.
lakini wenye nilituma hawakufikisha ripoti.
No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai anjarahũrire ũtukũ
Lakini siku ya leo Mungu aliniamsha usiku
thaa 11 nyuma gũkũ kambĩ.
saa 11 nilikuwa hapa.
Ngai witũ atũiguĩre tha, Ngai witũ atũiguĩre tha.
Mungu wetu atuhurumie. Mungu wetu atuhurumie.
Arĩa maratwarana na Ngai,
Wenye wanaenda pamoja na Mungu, Mungu kuna jambo ambalo anatenda.
Ngai nĩ areka ũndũ. Ona mũkorire na ndoo
Huyu nilimpata akiwa na ndoo akienda kazi,
agĩthiĩ wĩra, na nĩ ũrona ũrĩa atariĩ.
na unaona vile ambavyo alivyo.
No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngoretwo Ngĩra Ngai
Na kuna jambo moja ambalo nilikuwa nikiambia Mungu juu ya huu mtoto siku ya leo, kwa sababu aliniambia niamke usiku na sikufunga macho.
kũrĩ mwana ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, pastor, ũtukũ na ndinahinga ritho ira twatindĩte na mũrũ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ ũcio ũngĩ, no wĩra ũrĩa Ngai araheire
Jana tulikuwa na madugu zangu na kazi yenye Mungu alinipa ndio hii kazi ambayo inaonekana siku ya leo.
nĩguo ũyũ nĩwonekete mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga ndĩ mbere ya Ngai na mbere ya kĩgongona, tondũ kĩgongona gĩkĩ rĩ nĩ gĩthima kĩenje nĩ Ngai na nĩ kĩere
Sijui ninaweza sema aje nikiwa mbele za Mungu na mbele ya madhabahu, kwa sababu madhabahu haya ni kisima ambayo imechimbuliwa na Mungu. Yes.